Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, asante kwa neema yako, asante kwa upendo wako, asante kwa rehema zako. Wewe ni Mungu uliye mwaminifu sana. Asante kwa sadaka ya Yesu Kristo pale msalabani. Kwa damu yake sisi tunapata uhalali wa kuwa watoto wako. Tunakushukuru maana wewe ndiye mwenye jina lipitalo majina yote. Unastahili milele na milele. Unastahili vizazi na vizazi. Unastahili sifa za mioyo yetu. Unastahili maabudu ya roho zetu. Wewe ni Mungu uliye hai. Tunakushukuru kwa sababu uko hai, uko katikati yetu. Asante kwa uwepo wako. Ukae pamoja na sisi, uwepo wako na upako wako na Roho wako wa maarifa akae pamoja na sisi kufunua neno lako na zile siri ulizozificha ndani ya Kristo kwa ajili yetu sisi tunaoamini, katika jina la Yesu Kristo, amen. Na kukaribisha katika kipindi hiki cha Chumba cha Ndani ambacho kinabeba mfululizo wa mafundisho yanayohusu sala, maombi pamoja na dua. Kwa kifupi tunaweza kusema ni darasa la sala. Tumekiita kipindi hiki Chumba cha Ndani kwa sababu kinalenga kuimarisha mahusiano yako binafsi na Mungu. Wawili tu, wawili tu. Mahusiano yako na Mungu ya kibinafsi. Kwa lugha nyingine huwa yanaitwa faragha. Ufikie mahali ambapo hutegemei mtu, ni wewe na Mungu wako tu kule ndani. Kipindi hiki kitajibu maswali mengi ambayo umekuwa ukijiuliza wakati tofauti tofauti kuhusu maombi, sala ama dua. Lakini pia kipindi hiki kinampa Roho Mtakatifu nafasi ya kujibu maswali mbalimbali tulionayo ndani ya mioyo yetu kuhusu jambo hili kulingana na umuhimu wake katika nyakati hizi tulizo nazo. Tunatamani maswali yetu yangepata majibu kutoka kwa Roho Mtakatifu. Kwa hiyo kinalenga kukupa angalau ufahamu wa awali juu ya mambo haya, ili sasa kumpa nafasi kubwa Roho Mtakatifu ya kushughulika na jambo hili ndani ya mioyo yetu. Ukisoma Biblia kwenye kile kitabu cha Petro wa kwanza sura ya 4 mstari wa 7, Biblia inasema hivi: lakini mwisho wa mambo yote umekaribia, basi iweni na akili, mkeshe katika sala. Hapa kuna mambo matatu muhimu. Kuna taarifa tatu ndani ya mstari huu ambazo ningetamani tuziangalie kwenye kipindi hiki cha kwanza ambacho tunaweka msingi wa kipindi hiki na darasa hili la sala. Jambo la kwanza, mwisho ni wakati ambao una kusudi ndani yake. Kwa mujibu wa kile kitabu cha Mhubiri 3 mstari wa kwanza, Biblia inasema kwa kila jambo kuna majira yake na wakati kwa kila kusudi chini ya mbingu. Kwa hiyo mwisho ni wakati ambao ndani yake kuna jambo na ndani yake kuna kusudi la Mungu kuleta huu mwisho. Jambo la pili ama taarifa ya pili liko kwenye mstari huo huo, ni lile linasema basi iweni na akili. Kwa hiyo kuna jambo ama lile kusudi ndani ya wakati huu wa mwisho linahitaji akili. Nasema hivi, kwa hiyo kuna jambo ama lile jambo linalotokea linalosababishwa na mwisho linadai akili. Kwa hiyo taarifa ya pili inasema basi iweni na akili. Taarifa ya tatu, Biblia inasema mkeshe katika sala. Mkeshe katika sala. Kwa hiyo kuna akili ambazo zinatakiwa ili kukuwezesha kusali, hasa mwisho wa mambo yote unapokaribia. Na Biblia inasema mambo yote. Kwa hiyo kutakuwa na mabadiliko kwenye mambo yote, kwa sababu mwisho ni wakati. Kama ni wakati, una jambo. Kama una jambo, kuna kusudi. Kama kuna kusudi, basi wakati huu wa mwisho utaleta Mabadiliko kwenye mambo yote. Kama Biblia inavyosema mwisho wa mambo yote umekaribia, maana yake kuna mabadiliko yatatokea kwenye mambo yote, kwenye mambo yote, na sio yote yanaweza kuwa mazuri. Kwa hiyo unahitaji akili zitakazokuongoza kwenye sala, sio tu sala ya vyovyote vile. Haisisitizi maombi, inasisitiza akili kwanza ndipo sala. Kwa hiyo kuna aina ya akili inayotakiwa kuwepo kabla haujaingia kwenye sala. Kuna aina ya akili inayotakiwa kuwepo kabla haujaingia kwenye sala, kwa sababu hii sio tu sala kama sala ya wakati wowote. Hii ni sala ambayo inafanyika mwisho wa mambo ukiwa umekaribia. Kwa hiyo kunahitajika akili wakati huu ambao mambo yote yanakaribia mwisho wake. Mambo yote yanakaribia mwisho wake. Nimekwambia inaposema mwisho wake haimaanishi tu kwamba hilo jambo halitakuwepo tena. Nimekuonyesha kusudi la Mungu kule ndani, nikakuonyesha na mabadiliko yanayotokea huu mwisho wa mambo yote unapokaribia. Kwa hiyo anaposema mwisho wa mambo yote anamaanisha kuna kipindi kingine kinakuja mbele ambacho ili uweze kukabiliana nacho kinavyotakiwa ama inavyotakiwa, lazima uwe na akili ambazo zitakupeleka kusali. Haisemi tu mkeshe katika sala. Akili, akili. Sasa cheki kwenye kile kitabu cha Danieli sura yake ya 9 mstari wa 20 mpaka 24. Danieli 9 mstari wa 20 mpaka wa 24. Biblia inasema hivi. Biblia inasema hivi: basi hapo nilipokuwa nikisema na kuomba na kuiungama dhambi yangu na dhambi ya watu wangu Israeli, na kuomba dua yangu mbele za Bwana Mungu wangu kwa ajili ya mlima mtakatifu wa Mungu wangu. Naam, nilipokuwa nikinena katika kuomba, mtu yule Gabrieli niliyemwona katika njozi hapo kwanza akirushwa upesi, alinigusa panapo wakati wa dhabihu ya jioni. Akaniagiza, akaongea nami akasema, Ee Danieli, nimetokea sasa ili nikupe akili upate kufahamu. Mwanzo wa maombi yako ilitolewa amri, nami nimekuja kukupasha habari, maana wewe unapendwa sana. Basi itafakari habari hii na kuyafahamu maono haya. Muda wa majuma 70 umeamriwa juu ya watu wako na juu ya mji wako mtakatifu, ili kukomesha makosa na kuishiriza dhambi na kufanya upatanisho kwa ajili ya uovu na kuleta haki ya milele na kutia muhuri maono na unabii na kumtia mafuta yeye aliye mtakatifu. Sasa jambo la kwanza ninalotaka uone kwenye haya maandiko ni kwamba Danieli alikuwa anaomba. Alisoma vitabu vya Yeremia akapata ufahamu. Ule ufahamu ukamsukuma kuomba. Lakini kule mbinguni, jambo la pili ambalo liko kwenye haya maandiko ni kwamba waliona kuna aina ya akili ambayo Danieli anahitaji kupata. Sasa yenyewe si ili mpeleke kuomba, ili sasa aweze kusali sala inayotakiwa, kwa sababu sasa sio tu sala kama sala nyingine, ni sala inayofanyika wakati mwisho wa mambo yote umekaribia. Kuna mambo yalikuwa yamepangwa kuisha, kuna mambo Mungu alikuwa ametaka kuyamaliza, kuna mambo Mungu alikuwa anataka kuyaanzisha upya. Kwa hiyo Danieli alikuwa anafanya sala kwenye kipindi ambacho alikuwa haelewi ni aina ipi ya sala inatakiwa, ni sala ya kiwango gani inatakiwa. Kwa hiyo kule mbinguni cha muhimu haikuwa sala wala maombi wala dua ya Danieli. Cha muhimu kilikuwa ni akili inayobeba sala ya Danieli, dua ya Danieli na yale maombi yake kule wakati ule. Jambo la tatu ninalotaka uone ni ule mstari wa 23. Biblia inasema mwanzo wa kuomba kwako ilitolewa amri. Sasa sikia, ile amri ilikuwa inadai Danieli apewe akili. Anaomba sawa, lakini apewe akili. Wanaona kabisa bidii yake katika dua, bidii yake katika kuungama dhambi ya Israeli kule Babeli, lakini apewe akili.
Msisitizo wa mbingu haukuwa kwenye Danieli kuomba, ulikuwa kwenye akili anayotumia kuomba. Ndio maana ilikatoka amri kwamba Danieli apewe akili. Swala sio kuomba, akili. Unielewa vizuri hapa. Watu wengi wanaomba, watu wengi wanafanya dua na sala kwa sababu wanajua kwamba wakati wa mwisho umekaribia, lakini si watu wengi sana wana akili inayotakiwa kuwepo. Sawa, naomba. Danieli alikuwa anaomba, Danieli alikuwa amefunga. Tena Biblia inasema Danieli alikuwa anapendwa sana. Kwa hiyo Danieli maombi yake yalikuwa yana kibali kule mbinguni kuliko unavyofikiri, lakini amri inatoka Danieli apewe akili. Sasa sikia, kulikuwa na kipindi. Jambo la nne ni kile kipindi cha majuma 70 ambacho kimebeba mambo 6 ndani yake, mambo 6 ndani yake. Sasa cheki, jambo la kwanza, kukomesha makosa. Kwa hiyo ulikuwa ni mwisho wa makosa umekaribia. Kuishiliza dhambi, mwisho wa dhambi umekaribia. Kwa alikuwa anazungumza suluhisho la kudumu la dhambi. Sasa cheki, jambo la tatu, kufanya upatanisho kwa ajili ya uovu, kuleta haki ya milele, kutia muhuri maono na unabii, kumtia mafuta yeye aliye mtakatifu. Kulitakiwa maombi na sala, lakini msisitizo ulikuwa ni akili inayotumika saa ya kusali. Kwa hiyo mwisho wa makosa ulikaribia. Mungu alikuwa na mpango wa kuishiliza dhambi. Alikuwa na mpango wa kufanya upatanisho kwa ajili ya uovu, kuleta haki ya milele, kutia muhuri maono na unabii, kumtia mafuta yeye aliye mtakatifu. Lakini alikuwa anadai akili zinazosukuma maombi na sio maombi. Na ndio maana alikuja katikati ya maombi ya Danieli na akampa akili, akampa akili. Kwa hiyo msisitizo hauwi kwenye maombi, lakini kwenye akili. Kwa sababu gani? Mwisho wa mambo yote umekaribia, na mwisho wa mambo unapokaribia ni mwanzo wa mambo mengine. Kama ukiangalia kati ya yale mambo 6 ambayo Biblia inazungumza malaika anayomwambia Danieli, unaona mambo matatu yale ya mwanzoni yanaandaa mazingira ya yale mambo matatu ya baadaye. Sasa cheki, jambo la kwanza, kulitakiwa makosa yashughulikiwe, kulitakiwa dhambi ishughulikiwe, alafu upatanisho ufanyike, ndipo haki ya milele itokee, ndipo maono na unabii vitimie, ndipo mafuta juu ya mtakatifu yawekwe. Kwa hiyo kilikuwa ni kipindi cha mwisho, kilikuwa ni kipindi ambacho Mungu anatangaza mwisho wa mambo fulani, anatangaza mwisho wa mambo fulani ili mambo mengine yatokee. Sasa katika kipindi kama hiki, shetani anawinda akili, kwa sababu akikamata akili, nuru ya Kristo haiwezi kuzuka kwenye mioyo ya watu. Oh my Lord, my God. Kipindi kama hiki shetani anawinda akili, na ndio maana Petro anasema mwisho wa mambo yote ukikaribia, iweni na akili ili mkeshe katika sala. Kwa hiyo shetani ataacha muombe, lakini atahakikisha anashika akili zinazowasaidia kufanya sala na maombi na dua, kwa sababu hiyo akili ni ya muhimu kuliko maombi, hasa wakati huu ambao mwisho wa mambo yote unatangazwa, unahitaji akili kuliko hata maombi. Kwa hiyo shetani yuko radhi kuacha aone mnaomba. Shetani yuko tayari kuona mnafanya dua. Shetani yuko tayari kuona mnafanya sala, lakini hayuko tayari kuona mnakuwa na akili zinazowawezesha kufanya sala, kwa sababu mwisho wa mambo ukikaribia unakuja na mabadiliko ambayo si tu yanahitaji maombi, yanahitaji akili, akili ambayo itapeleka aina fulani ya sala. Na ndio maana utaona kuna maombi yanaendelea kufanyika na mabaya bado yanakuja. Utaona watu wanafanya sala lakini mabaya yanaendelea kuja. Unaona watu kila kona wanafanya dua lakini mambo mabaya yanaendelea kuja. Kwa sababu gani? Shetani amepiga akili, amewacha wanafanya sala lakini haina akili, haina akili. Ndio maana Petro anasisitiza mwisho wa mambo ukikaribia, Achana na sala kwanza, akili kwanza ndipo ufanye sala. Ndio maana Daniel alikuja kukatishwa katikati ya maombi na ile warning kwamba Daniel anapendwa sana, ndio maana amepewa taarifa. Kwa hiyo kuna uwezekano kama asingekuwa na kibali alichokuwa nacho, kama asingekuwa na nafasi aliyokuwa nayo ndani ya Mungu, we na uhakika akili hii naye asingepewa. Angeomba, angeomba na kuomba, angefanya dua na kufanya dua, angejaribu maombi ya kila aina, lakini anakataa kwa sababu ni mahali panadai akili kwanza ndipo maombi, akili kwanza ndipo sala, akili kwanza ndipo dua, akili kwanza ndipo muingie uweponi, akili kwanza, akili kwanza, akili, akili. Sasa kwa nini anadai akili? Kwa nini anadai akili? Akili ndio mlango mkubwa wa kumruhusu ama kumzuia Yesu kuingilia kati maisha ya wanadamu na maisha ya vitu vyote vinavyomzunguka mwanadamu. Huo mlango uko kwenye akili, na ndio maana shetani anaweka giza kwenye akili ili kuzuia nuru ya injili isije ikawazukia. Kwa hiyo shetani akitaka kuzuia Yesu asiingilie kati maisha ya wanadamu, anaenda kuwahi kwenye akili. Na ndio maana mwisho wa mambo yote unapokaribia, Biblia inadai iweni na akili, mkeshe katika sala, kwa sababu hizo akili ndio mlango mkubwa wa kuhakikisha unapata msaada wa Yesu au la. Yesu anapata nafasi katikati ya maisha au la. Ndio maana ile Warumi 1 mstari wa 28 inasema, kama walivyokataa kuwa na Mungu katika fahamu zao, vivyo hivyo Mungu naye amewaacha wafuate akili zao zisizofaa, wafanye yasiyotakiwa kufanywa. Kwa hiyo akili ndio mlango mkubwa wa kupitishia nguvu za Mungu, hasa katika sala. Unapofanya sala yenye akili, unampa Mungu nafasi kubwa sana ya kuingilia kati kwenye hilo jambo unalofanya. Unapofanya sala yenye akili, kama vile Daniel ambavyo alipewa akili katikati ya sala, ndipo aendelee na sala na maombi yake, kwa sababu akili aliyokuwa nayo ilikuwa haitoshi kumpa Mungu nafasi inayotakiwa ili afanye kusudi lake kwenye wakati huo. Kwenye wakati huo, manake zile akili ambazo Daniel alipewa na yule malaika zilikuwa zinahitajika sana, kwa sababu ndizo zilizokuwa zinatakiwa Daniel atumie anapoingia kwenye maombi ya kumruhusu Mungu kufanya kazi katikati ya mwisho wa mambo haya matatu na mwanzo wa yale mambo matatu mengine. Kwa hiyo shetani yuko tayari kuacha uombe, lakini uombe bila akili. Shetani yuko tayari kuacha ufanye sala, lakini ufanye sala bila akili. Shetani yuko tayari kuona unafanya dua, lakini huna akili. Ndio maana tuna maombi mengi, tuna matokeo kidogo, kwa sababu shetani anawinda akili kwanza kabla hujaenda kwenye maombi. Kwa amekuacha uende kwenye maombi, lakini huna akili. Bahati nzuri upate neema kama ya Danieli ya kutembelewa na malaika akupe akili upate kufahamu. Ndio maana tuna maombi na maombezi mengi kuliko mafundisho ya maombi. Utaona watu wanaombea watu, utaona watu wanatangaza maombi kila kona, kila kona wanaomba. Kanisa lina ufahamu wa Yeremia, lina ufahamu wa kuingia kwenye maombi kama wa Danieli, lakini ule ufahamu unaotoka juu hauko katikati ya kanisa. Na ndio maana maombi ni mengi kuliko matokeo yake. Maombi ni mengi kuliko matokeo yake. Na wakati tunaoenda nao ni wakati ambao unadai matokeo makubwa kuliko hata nguvu unazotumia kuomba. Tunahitaji maombi yenye matokeo makubwa kuliko maombi mengi. Mwingine hajanisikia kitu ninachokisema. Nasema hivi, Danieli alikuwa anaomba, lakini mbinguni wanatoa amri apewe akili. Apewe akili. Mstari wa 24 wa kile kitabu cha Danieli unaongea jambo pale, unaonesha jambo pale. Mstari wa 24 wa kile kitabu cha Danieli 9 unasema hivi: muda wa majuma 70 umeamriwa juu ya watu wako na juu ya miji ya mji wako mtakatifu, juu ya watu wako na mji, watu na mji. Kwa hiyo ili watu na mji wakae salama kwenye huu mwisho wa mambo, wanahitaji akili, wanahitaji akili, wanahitaji akili. Ni shambulizi la shetani ambalo analiweka katikati ya vikundi vya maombi, anawaruhusu waombe. Hakimsumbui, Anachotaka yeye ni muombe, lakini msipate matokeo. Na wakati tulionao ni wakati ambao unadai maombi yenye matokeo, unadai sio tu maombi ya aina yoyote, maombi yenye matokeo, maombi yenye matokeo. Jifunze kwenda mbele za Mungu kwa kuombea akili kwanza kabla ya kuingia kuomba, kwa sababu kwenye akili ndiko kuna mlango mkubwa sana wa kufanya sala yako ama maombi yako ama dua yako iwe na matokeo yanavyotakiwa au la, iwe na matokeo yanayotakiwa au la. Kwa hiyo kama shetani akitaka kupiga matokeo ya maombi yako, haendi kuzuia usiombe, anaenda kuzuia akili. Kwa hiyo ule mstari wa 24 wa kitabu cha Danieli 9 unatupa uhalali wa akili zinazotakiwa ili kuwaombea watu na miji. Sio tu watu, watu na miji. Unahitaji akili ikupeleke kwenye sala ili miji na watu wake wawe salama, kwa sababu kuna mapigo, kuna adhabu, kuna mambo mabaya yanaweza yakatoka kwa kutengenezwa na watu, na kuna mambo yanatoka kwa sababu mji hauko upande wa watu. Kama unaombea au kama una mzigo wa kuombea watu kwenye nafasi mbalimbali au miji tofauti tofauti au mji uliopo, bado unahitaji akili, unahitaji akili. Baba, katika jina la Yesu Kristo, asante kwa neema na kwa neno hili la maarifa umeachia kati yetu. Tunatambua sasa angalau kwa kuanza umuhimu wa akili katika sala, umuhimu wa akili katika maombi. Tunajua unavyotazama akili ni tofauti na tunavyotazama. Msisitizo wetu juu ya mafundisho ya maombi ni tofauti na msisitizo wako. Ninanyunyiza damu ya Yesu kwenye akili zetu. Nanyunyiza damu ya Yesu kwenye waombaji uliowaweka kwa ajili ya kuombea mambo mbalimbali, kama vile Danieli alivyokuwa anaombea yale majuma 70 na jambo litakalotokea baada ya majuma 70 ulimpelekea akili. Niko hapa kukuomba kwa neema ulionipa, kwa jina la Yesu Kristo, peleka akili kwenye kila mahali ambapo watu wanaomba kwa ajili ya wakati huu. Peleka akili kwenye kila mtu ambaye ameitwa kwa nafasi yake popote alipo, awe anaombea miji au awe anaombea watu, awe anaombea mambo au awe anaombea kusudi lako katikati ya nyakati. Mpelekee akili, mpelekee akili. Kama ulivyotuma malaika, na mimi ninatuma malaika katikati ya vikundi vya maombi, katikati ya makanisa, mahali popote wanapoomba, ile kwamba wanaomba kwa jina la Yesu Kristo na kwa utaratibu ule uliotoa, akili, akili za kuwapa ufahamu katikati ya wakati kama huu, juu ya namna gani ya kuomba, juu ya namna gani ya kufanya sala, juu ya namna gani ya kufanya dua kwa ajili ya watu na kwa ajili ya miji. Akili kutoka mbinguni iwe juu yao, akili kutoka mbinguni iwe juu yao kwa damu ya Yesu Kristo. Kama vile Yesu alipofunua akili za wanafunzi, funua akili za kila mtu ambaye yuko kwenye nafasi yoyote na amewekwa kama mtu anayetakiwa kuomba, kama mtu anayetakiwa kusimamia kusudi la Mungu na jambo linalotakiwa kutokea, hasa kwenye wakati wa mwisho wa mambo mbalimbali yanapotokea, mabadiliko yanapotokea ofisini kwake, kuwe na mtu ambaye ana upako, sio tu upako, upako ulioenda kugusa akili zake ili afanye maombi yanayotakiwa. Mabadiliko yanapotokea kwenye sekta mbalimbali za dini, sekta za serikali, nyanja mbalimbali, uchumi unapobadilika, kuwe na watu wenye akili wanaofanya sala ili shetani asije akatumia mabadiliko hayo kuvuruga kusudi lako katikati ya wakati huo. Hali ya hewa ama tabia ya nchi inavyobadilika, mabadiliko hayo yasije yakavuruga kusudi lako katikati ya wanadamu na katikati ya miji uliyoikusudia. Upako wako, upako wa Roho wako, nguvu ulizoziachilia hasa wakati huu ili kutengeneza akili, ili kutengeneza akili za watu wanaoomba kwenye nafasi tofauti tofauti, zikae juu ya kila mtu ananisikia saa hii, ya kila mtu anayesikiliza hii, Ya kila mtu anayesikia, kwa jina na kwa damu ya Yesu Kristo, kwa jina na kwa damu ya Yesu Kristo. Ninanyunyiza damu ya Yesu kwenye akili za huyu anayeomba. Anaomba lakini hana akili. Yule mwingine anaomba pia hana akili. Ana wajibu mkubwa. Familia inategemea maombi yake, nchi inategemea maombi yake, miji inategemea maombi yake, watu wanategemea maombi yake, lakini hana akili. Mungu, peleka akili. Yesu, tuma malaika kama vile ambavyo Danieli alipelekewa malaika kupeleka akili zitakazomsaidia kuombea sawa sawa kusudi lako katikati ya mwisho wa wakati. Na mambo kama hayo yanapotokea, mabadiliko yanapotokea, kusiwe na mkanganyiko unaotokea kwenye katikati ya maisha, katikati ya vikundi vya watu, katikati ya sekta mbalimbali. Shetani asije katumia kuvuruga. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, amen.